Wewe sasa unasikia South Sudan kungori aje mpaka Salva Kiir prezo wao amesema for the next one month hakuna kutumia mneti, for the next one month hakuna kutumia social media. Na unasikia ni kama ile situation yenye iko saa hizi itakuwa contained. So unajua hiyo mtaa inakuanga na mangori huko Sudan ya juu na Sudan ya chini. Sasa unasikia watu wa South Sudan wakiwa hiyo Sudan ya juu wakiwa maraundi zao, kuna video fulani ilikuwa ina circulate kwa mneti ikionyesha wakimistreatiwa na watu wa Sudan Army. Lakini saa Khartoum walikataa hiyo story wakasema sio hao na watafanya investigations. Siku ingine watu sasa wakiwa South Sudan, sasa watu wa South Sudan wakaenda sasa, unajua capital yao ni Juba, wakaenda huko hivyo Juba waka attack ma businesses za watu wenye ni Sudanese sasa wakiwa Juba na matown zingine zenye ziko South Sudan. So chiki ikakuwa ni ngori. Then sasa kuna mtaa ingine iko huko hivyo refugee camp inaitwa Wed Medani. Iko tu hapo hivyo, ni kama unaona vile ukichora map ya Kenya penye unawekanga hizo Maturkana na Wajir na huko hivyo juu karibu Ethiopia. So hapo hivyo South Sudan hiyo side ya juu kuna kamtaa kaitwa Wed Medani. Na sasa unasikia kuna manini wase waliingia huko hivyo from Sudan wakakuja wakamistreat wale wase walikuanga huko. So unajua refugee watu wengi huko ni tuseme tu ni gender zote, but watu wengi ni vulnerable, wengi ni wamama na watoto. Sasa hawa watu walikuja wakaua watoto na wakaua pia hawa mama. Na sasa unasikia ngori ni gani? Wakarecord hizo videos zote wakarudi wakaziweka kwa mneti. Na sasa South Sudan inafunga mneti kwa sababu wanasema ati watu wakiendelea kushare videos kama hizi, ni kama for example vile hapa Kenya tunazungushanga msea kitu unite. So hizo videos zikizunguka hivyo zita affect watu wengi, utapata watu watakuwa na mental health issues. Kuna watu wenye ati hizo ma graphic memories zitabaki nao kwa kichwa wakose kuingia. Yani so wanasema this time kukiwa na mneti inaleta inconveniences mingi, so wana prefer ili watu wakae hivyo kama hawa communicate online. Juu watu wakicommunicate online wana sell fears na wana sell vitu zingine mingi sana zenye ngori. So man, network providers hiyo mtaa akina MTN nimechekiwa wamebongo, wame release statement wamesema tumeban mwezi jamo. Ni kama tu sasa safa tuambie hakuna mneti, but unaweza vuta tenje na pia unaweza tumia M-Pesa, hizo hazina ngori, but ngori inakujia tu hapo hivyo kwa mneti. Na mazee country kama South Sudan, tuseme tu hata Sudan, ebu Mkenya mwenye ako huko hivyo na ananicheki, ebu nichapie bana, sasa tutanichapia wapi na mneti imefungwa bana? Juu natry kuimagine hapa hivi Kenya mazee, by the time tunafika, lakini hata si hata kama mambo yetu tunasemanga imekwama, tuko mbali sana kuliko hawa si. Wewe ni imagine start Kenya ati tukue na South Kenya na North Kenya, ama tukue na Kenya na South Kenya. Then sasa unajua ikikuwa hivyo, sasa unaona vile sote ni country moja. The moment tutagawana tuanze Kenya na South Kenya, wasi sasa hizi countries mbili zitaanza kupigana. Ndio kitu ilihappening Sudan. Hawa watu walishindwa kukaa pamoja mpaka wakasema, unakumbuka ile story ilikuwa kwa Bible ile ya huyu mtoto acha tumkatanishe, mama aende na mguu moja, huyu mwingine aende na hii mguu ingine, like hivyo hivyo ndio walikatanisha hiyo nini. So ukiona ma leaders wetu sometimes wakitry ku preach unity, okay, acha tuachane na hiyo mambo yetu, leo tuko kwa South Sudan. Kitu ya mwisho hizi bundles tumesave tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote, na kuna offers unabuy unapata once per day, angalia poster mzuri, na kuna zingine ukibuy utapata as many times as unabuy. In case kuna ngori ama zimekataa kukuja, mimi take time, text hiyo namba iko hapo hivyo, but ni automatic ukibuy zinafika hapo hapo.